Vibe sana vipi?
Vibe kama lote, hatuna mbambamba wananchi, tumekamilika, tuko gudi.
Kama vile mlikuwa mnaisubiri sana Young Africans.
Yaani kwanza hatujalala. Yaani tuliposikia tu kwamba Yanga inakuja kucheza Arusha hatujalala. Kwa hiyo tukopo tunasubiria mechi kwa hamu na tukopo tuna vibe. Umeona eh? Kwa hiyo mapema sana tumefika hapa, tumekata tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani. Ndio.
Kipi hasa unatamani kukishuhudia leo hii kwanza uwanjani lakini pia kwa wachezaji?
Nashuhudia mchezo mzuri kwa sababu kwanza tuna kikosi kizuri. Tuna wachezaji yani wanajituma dakika 90. Mchezaji hachoki kwanza. Yaani anapiga mpira dakika 90. Umeona eh? Kwa hiyo tunashuhudia mpira mzuri, mchezo utakuwa mzuri na ushindi wa uhakika. Yaani kushinda ni uhakika. Kushinda ni uhakika. Tunamgonga mai wetu. Yaani tunamgonga, tulimgonga juzi 5. Leo anaweza akala 10 asipoangalia. Tunamchukua mapema sana.
Ni kama vile mnajiamini sana Young Africans.
Yaani hatujaiga kisha kujiamini hata siku moja. Tunajiamini kwa sababu tuna imani na kikosi chetu. Umeona eh? Ukiwa na imani na kikosi chako hauna mbambamba. Unasubiria tu dakika 90, mpira ni dakika 90. Dakika 90 zitaongea.
Mambo ya wameonekana mara nyingi wakiwa kama ni mababe wenu. Kwa leo umejipangaje?
Unasema?
Mara nyingi Ihefu wameona kama wanawapelekea moto sana. Kwa leo imekuwaje?
Hapana, habari za kupelekewa moto ilikuwa zamani. Hizo habari za kupelekewa moto kamuulize Simba bana. Sisi ni Yanga. Umeona? Alafu sisi ni mabingwa. Kumbuka unaongea na bingwa, bingwa wa nchi. Umeona eh? Tumechukua bingwa mara 30. Hii ni mara 30.
Inawapa jeuri.
Kwisha mapema sana. Tuna mbili, tuna moja. Mapema sana.
Azam
Azam FC tayari wametinga fainali na pengine pia mnataka kukutana nao kulipa kisasi.
Yaani Azam jana nilikuwa namuombea apite ili nikamgonge. Yule ni mai wangu, kumla ni dakika 2 tu.
Tamani.
Tulikuwa namtamani sana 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 sana.
Sawa, mchezaji gani wa Young Africans unatamani kumuona leo uwanjani? Yaani wewe ulikuwa una hamu kwamba huyu akija ni lazima nimrekodi na nimshuhudie vizuri.
Mimi sasa nilishawaona wote. Kwa hiyo leo nafanya tu kurudia.
Ushaona safiri sana.
Yaani kurudia. Juzi yenyewe nilikuwa kwa Mkapa. Sana, sasa mimi si mwananchi aisee.
Wewe mdeu.
Ndio. Kwisha hiyo mapema sana. Kwa hiyo nawapa pole sana, wajipange msimu ujao.
Nani unawaambiaje safari hii?
Ndio, maana msimu ujao, msimu huu washapoteza. Maana msimu ujao hata ngao ya jamii hawachukui.
Wanasema Azizi tayari ni mali yao. Msemaji jana Ahmed Ally alisema tayari Azizi ni mali ya Simba.
Achana na msemaji, ongelea masuala ya Yanga. Ahmed Ally tushamzoea. Anawatia moyo, badala umwambie bana hapa tumefeli. Unamtiaje shabiki moyo wakati unaona kabisa timu mbovu? Timu mbovu, Fred funga funga anafunga nini? Ala, magoli yenyewe kubahatisha bana, hebu niulize masuala ya Yanga. Hebu ongea masuala ya Aziz Ki, Pacome Zouzoua, wachezaji wanaojielewa, wachezaji wanajua wanafanya nini uwanjani.
Mara ya mwisho mmecheza mchezo wa fainali hapa dhidi ya Coastal Union mkachukua ubingwa. Leo mnacheza nusu fainali dhidi ya Ihefu. Matarajio yenu yakoje?
Tunatarajia kupata ushindi. Ushindi tena ushindi mkubwa sana. Sana sana sana.
Shukrani sana.
Asante, ubarikiwe. Amina.
Bye.